Mtazamaji wa VOT Media, tupo Nyamazobe. Kama ambavyo unaona pirika zimekuwa ni nyingi hapa. Ni sehemu ambapo amekamatwa mchawi siku ya hii leo na ameletwa moja kwa moja kwa mwenyekiti. Tunataka tukazungumze na mwenyekiti atupe overview ya kitu ambacho kimetokea, lakini vile vile inadaiwa kwamba siku ya hii leo ndio siku ambapo ofisi hii ya mwenyekiti wa Nyamazobe imezinduliwa. Hivyo twende tukamsikilize kitu gani kimetokea. Mama aliyekamatwa kama mchawi amekamatwa kwa mazingira gani, ana umri gani na anatokea wapi? Twenzetu tukamsikilize mwenyekiti ili tuweze kufahamu overview ya kile ambacho kimetokea siku ya hii leo, kukamatwa kwa mchawi katika eneo hili la Nyamazobe, ikidaiwa kwamba mchawi huyu sio eneo lake moja kwa moja hapa. Imekuwaje mpaka akakamatwa? Mwenyekiti ameelezwa nini na mchawi anasema nini? Twenzetu tukamsikie. Na mtazamaji wa VOT Media, tayari tuko ndani kwa mwenyekiti wa eneo hili la Nyamazobe, anaitwa Mohammed Kalimanzila. Wajina wangu huyu, habari ya wakati huu
Habari za leo ni nzuri.
bana? Na mimi naitwa Mohammed, pole sana kwa majukumu.
Asante sana.
Tunaomba overview, yani utufafanulie kitu ambacho kimetokea siku ya hii leo haswa hapa katika mtaa wako, lakini vile vile mashitaka waliokuletea katika ofisi yako.
Ilikuwa ni kwenye mishale ya saa 12:30 nikapigiwa simu na mwananchi mmoja akiniambia, mwenyekiti, hebu njoo nyumbani kwangu kuna tukio lisilokuwa la kawaida. Basi nikamwambia nakuja haraka kweli. Nikawa nimefika eneo lile, nikakuta watu wamejazana pale na mama mmoja amemkalisha chini. Haraka haraka yule mama aliponiona kainuka kunifata. Naona nilikuwa nimeshika simu, anakuja anataka achukue ile simu yangu. Naona mimi nilikuwa radhi kumwachia, lakini wananchi wakasema hapana, usichukue hiyo simu ya mwenyekiti, chukua hii ya kwangu. Akakataa, akasema hapana, hiyo kwanza sina nini, yani akawa anaishia tu kusema hivyo hivyo. Basi baadaye kumwambia basi kaa hapo chini. Akakaa pale chini pale. Basi nikaanza kumuuliza kwa utaratibu, mama wewe ni nani? Akanambia majina yake, anaitwa Mondesa Matata. Natoka wapi? Akasema natoka Itabagumba. Umetoka Itabagumba? Umekuja lini kutoka Itabagumba? Akasema nimekuja jana, nilikuwa nimekuja hospitali Bugando. Unasumbuliwa na nini? Akasema mimi huwa miguu inanisumbua, inavimba. Kwa ndio nilikuwa nimekuja kutibiwa. Hasa umekuja jana kutoka Itabagumba mpaka Bugando. Je, kutoka Bugando kuja huku umetoka lini na unakwenda wapi? Akasema nilikuwa nimekuja huku, tulikuwa tumekuja kugawiwa nyumba. Nimekuja kugawiwa nyumba wapi? Zipo hapa. Mko na nani? Yupo mama mmoja, kamtaja mama mmoja wa jirani pale, na bahati nzuri watu wakawa wamemfahamu yule mama. Ehe, nyumba mlizogawiwa, mwenzangu amepewa nyumba mbili ziko pale, mimi nimepewa hii, ile nyumba mla alimokuwa ameingia sasa. Sasa mnagawiwa kwamba kama nani sasa wewe mpaka upate mgao wa hiyo nyumba wewe? Basi pa maelezo ya pale hayakunyoka. Basi nimezungumza naye, alikuwa amekaa pale mpaka na mimi nikakaa, ili mradi tu nimweke huru aweze kuzungumza kila ambacho anakielewa. Basi baada ya mazungumzo na yeye, wananchi nao ndo wakaniambia, wale wapangaji ile nyumba. Kaambia mwenyekiti, huyu mtu amekuja saa 10 alfajiri, tukasikia mlango kama vile unasukumwa sukumwa. Amehangaika kweli, lakini baadaye pakatokea ukimya. Kwa saa 11 tuna mtu anatoka ndani anaondoka. Tukasema huyu mtu nani, mbona sisi hapa hatuna mtu wa aina hii? Ndio tukamfuata tukamkuta yuko pale nje. Kwenye mahojiano akawa bubu. Baadaye tukamwita mama mmoja akaja, akasema huyu mimi simfahamu. Akajaribu kuzungumza naye, ndo akamueleza hivi hivi anavyokueleza wewe. Lakini alichokisema ni kwamba tutaona kama mtafanya kazi. Nimeacha mizigo yangu humo ndani. Sasa iposema ameacha mizigo yake humo ndani, unaona kama vile hii sasa imeshakuwa ni tishio letu. Ndio tukamwambia aende akatoe mizigo yake. Akakataa. Na mpaka umekuja umemkuta hivyo. Sasa tunachokiomba aende akatoe mizigo yake. Basi wamekazania swali lile, nikamuuliza umekuja na nini? Una vyeti vya hospitali? Akasema vimo ndani.
Kwenye hiyo nyumba ambapo wamekamatwa.
Kwenye hiyo nyumba. Haya, twende sasa ukavichukue. Akasema mimi sina mizigo yoyote. Si umesema kuna mizigo yako humo ndani umeweka? Anasema hamna, mimi sijaweka mzigo wote humo ndani. Sasa kwenye majibizano hapa na hapa, wananchi mwisho wakataka kupata hasira sasa. Basi mimi nikamuinua nikamwambia simama. Twende nao kachukue mizigo yako. Tukaongoza na mimi na yeye tena tumewacha wananchi nyuma kabisa. Tukaenda tunaongea, naambia lakini mama, Maana je, kuona kama vile akili anayo huyu, ila kuna kitu ambacho anaweza kukificha hapa. Au ni mgonjwa kweli wa akili? Nikajua kuongea naye kama kijamaa kabisa kwa lugha za mahusiano. Mpaka anatabasamu. Baadaye tukaingia pale ndani. Ulikuwa wapi? Akasema ananionyesha nilikuwa kwenye hapa. Mimi sikuingia kwenye chumba cha mtu, nilikuwa kwenye korido hili hapa. Na kweli vile vyumba si vina watu, ina maana hakuingia kwenye chumba cha mtu, ila nilikuwa koridoni hapa. Sasa ile mizigo yako iko wapi? Sasa mimi sikuacha mzigo wote. Wale wote nao wakachachamaa sasa kama vile wanataka kumpiga. Baadaye akakubali sasa, akaondoka taratibu, akaenda mpaka karibu na mlango, kafika tu akazoa kama vile anachukua kitu fulani. Baadaye akaja kwangu ameshika namna hii. Nikamuuliza umechukua? Akanionyesha kwa macho kana kwamba ni ishara ya kwamba ndio. Nikamwambia hebu nione. Akakunjua mikono, ni mitupu haina kitu. Sasa wale watu wakazana kwamba hapana, kuna vitu ameweka huyu. Sasa sababu watu wanazidi kuwa wengi, sasa mimi nikaona hii inaweza ikaleta shida. Nikamwambia ndugu zangu, hii michezo mingine inahitaji nguvu. Mmesema kwamba ameweka mizigo, mizigo haionekani, lakini yeye mwenyewe amesema ameenda akachukua, lakini hatuwezi kuona kwa macho yetu ya kawaida. Kama mnaweza kuiona kwa macho ya kawaida mseme sasa. Nikaona hapa sio mahala pa kujibizana. Mahala sahihi pa kujibizana hawa watu ni ofisini. Ndio nikamchukua moja kwa moja mpaka hapo ofisini. Nimekuja naye hapo ofisini, wakati nimeshaipigia simu jeshi la polisi. Ndio nimekuja naye hapa, tumezungumza mpaka anafika hatua anacheka. Maana wananchi sasa nimewazuia wako nje kule. Lakini ambacho mimi nimekiona pale, swala la ushirikina najaribu kuliondoa kwake. Na mchukua kama huyu ni mtu ambaye ana matatizo ya akili, ya afya ya akili. Hilo mimi ndo nimeliona mbele zaidi. Hata askari hapa nimekuja nimemwambia kwamba huyu mtu anaonekana na matatizo ya afya ya akili huyu. Swala la ushirikina mimi sijaliweka mbele sana. Kwa ndio hivyo.
Unawasa nini sasa wananchi wa eneo hili haswa katika kujichukulia hatua mikononi?
Kwanza kabla ya kuasa ni washukuru kuwa na uvumilivu kabla hasijafika na baada ya mimi kufika walinielewa. Maana ndio maana tumemtoa mbali kutoka hapa ni umbali mpaka hapa. Lakini wamenivumilia mpaka nimemuingiza ndani. Ameingia ndani kweli wakataka kuchachamaa, nikamwambia hapana. Nikamwambia muangalieni kwa jicho la utu. Basi wakawa wamenielewa. Kwa hiyo mimi ni waase tu tuendelee kuwa na uvumilivu, subira itawale na tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Tusiamini sana maamuzi ya akili yetu. Tutakuja kujikuta siku zingine tumezuru watu ambao hawana hatia.
Mtazamaji, mwenyekiti amewataka wananchi kuwa watulivu na kutoa taarifa pale ambapo matukio kama haya yanatokea. Huyu amedaiwa kuwa ni mchawi, lakini mwenyekiti anasema huenda ana shida ya afya ya akili, matatizo ambayo imekuwa yakiikumba jamii katika siku za hivi karibuni. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow, lakini usisahau tu kwamba hii imepewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Usisahau kwenda pale mtaa wa Kaluta jijini Mwanza Posta kwa ajili ya kujichukulia yale mapambo ya nyumbani. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.